Hello guys, na niliwaambia huyu kijana anaenda mbali. Mimi niliwaambia huyu kijana anaenda mbali. Angalieni sasa akona 800,000 subscribers. Huyu kijana anaenda mbali. Kijana amejituma, kijana mzuri, hananga ubaya na watu, ni mtu mwaminifu. You know, there was no doubt the guy was going very far. Na what is even interesting, hiyo hata ni kidogo. Miaka 5 tu na amegonga 800,000 subscribers. Na kafanya video more than 5. You guys, mimi niliwaambia huyu kijana anaenda mbali. Anaenda mbali kabisa.
Hey, what up, what up, what up, guys? Guess who has a new iPhone 17 Pro Max? Yeah, guys, manze, this is it. You can call, you can call. I'll be reviewing it later on, manze. Yani, I cannot believe it. The first one to have it, manze. Yeah. You can call me anytime. Okay. Sorry. As I was saying, the new iPhone, yeah, you can call me anytime. I'm going to be reviewing it any moment. Na itakuwa iko sawa. So let me know where you're from. Yeah.
Ui, guy, oi. We watu wa kwaya, hii ni yenyu. Kama una lead choir, kama you are a soloist pale kanisani, nimekuja on a weekday ili mkuwe na wakati wa kujitayarisha before tufike Sunday. Because we are really confused when you are soloing, when you are leading praise and worship and you decide nyimbo uimbe vile umeonyeshwa. Nyimbo tumejua ni ya kuabudu. Cha kutumai. Wewe unakuja una cha kutumaini. Mwingine naye anaongeza roho cha kutumaini sina ila damu, which is which. Wimbo nimegrow nikijua that years inaimbwa hivi, then all of a sudden unataka ni adopt. Kama password zimetushinda, tunashinda tukiforget, forget password, forget password, unaweka 2025, tumefika 2032. Wengine wetu tuko password ya 2032. GGG, na inafaa iwekwe capital N, small letter, na uweke dot mahali, tunaweka dot, unasahau ni exclamation uliweka. How are we supposed to watu wa kwaya jameni, tusaidieni, wacheni kuchange tune. Kabla hata tumalize hiyo, sawa, nimemaster vile nitafanya. Umeanza kunifunza ingine. I say the Lord is good for you. Lord is... Ni mambo ni mengi jamani guys, ama sisi wote tukujange practice. Watu watatu nataka kuongelesha ni watu wa piano. Piano du du du. Tafadhali please, najua unataka kumtumikia, lakini jamani sasa wimbo ndio hiyo tumechenjiwa, sasa ni du du. Unajaribu kukimbizana na wimbo t t t t t. Unaipata wakati sasa tumeingia song next. Basi ni sawa, tunaelewa, lakini guys tuangalieni. Kama wimbo kuna hata anajua iko mahali kwa constitution. Kama wimbo iko hivyo iimbwe hivyo. Juu tunakuwa confused, we are really confused. Ni hayo, asanteni sana na mbarikiwe. Thank you very much. Tuangalie hiyo.
I'm tired of living na mtu hawezi ni trust me.
Okay, excuse.
Ah, cheki, please.
Excuse. Mimi najua sitaki kuingilia mambo ya couples. Mna argue, mmekosana?
Eh, imagine huyu hajaniweka kama trusted contact kwa Bolt app yake. Na hii wiki yote amekuwa akimake trips mingi kila mahali.
Yaani nilikuwa nadhani kitu ndogo, kitu kubwa kama bro, unawezaje fanya mtu wako hivyo?
I know, right?
Kubwa aje?
Guy, girlfriend yako unamfanyaje hivyo? Na unajua ukai kufanya kitu kama unakaa mtu responsible.
Bro, unaharibu, unajaribu kutengeneza una.
Oh, hivyo ndio utasema anaharibu, si ndio? Nataka uniambie leo mbona hujaniweka kama trusted contact?
Shida babe, hata sio hiyo. Shida ni tuambie nani huyo umeweka kama trusted contact. Kazi ya hii safety feature ya Bolt app ni in case something happens ukiwa kwa safari, huyu trusted contact ndiye anapigiwa. Anaambiwa ni aje, kuna safari tulikuwa tukifuatilia kama Bolt na hawakufika juu ya ABCD. Mtu wako ako hapa na ako safe.
Pia babe, hata wanaume wenzako wanajua.
Eh.
Na wewe hujui.
Sawa bro, kwanza kitu ya kwanza by the way, unajua umeharibu sana. Mimi najaribu kutengeneza hapo unachoma na babe, nimelala ni sawa.
Eh.
Kuweka nitakuweka.
Hakuna kura, mimi najua wanaume. Hakuna kura na meran, tunakuaga hivyo kama ni kura.
Yes, exactly. Hata nimeenda.
Nikupe
Wewe nyamaza wewe.
Ah, wewe na nyamaza. All men are the same, gosh.
Ah. Cheki sasa kenye umedua ameenda wewe pia.
Oh my.
mtu wako.
Yaani hapa anaitwa mambo ya trusted contact, alafu unamwadisha hapa mbele ya watu. Sasa cheki nimemtokea, nimesikia. Nimembeba aje, huyo boy nimembeba ndogo. Nani mmoja wangu ano? Ana mmoja wangu nimembeba ndogo. Ni boy, ni boy kwete, ni mtu wangu yani. Na unamfanyia hivi mbele ya watu, nampiga sauti juu ya trusted. Tena mmesalimiana. Mnapendana, mpendana. Kama mnakosana mkosane, kama mnapendana mpendane. Mtusinilete hapa na imoto mtaalamu tena mnapendana. Mkiamua kukosana, tafadhali tushikilie hapo. Sisi wote. Juu ya trusted. Kama mniweke kama trusted contact, kama hamwezi agree nani trusted contact kwa mwingine.
Wewe vijana ngojeni mzee kuja, usiogope. Wewe ngoja vijana. Kwanza niuzie mzee.
Karibu sana. Unajua kuna customer ukiangalia hivi unajua hapa biashara imepona. Nikuuzie nini mzee? Nisaidie karatasi kubwa.
Nataka matumbo kuota.
Ati unataka?
Matumbo kuota.
Ngoja. Unataka kuota ya matumbo ama matumbo kuota?
Matumbo kuota.
Kedothia! Ukawa na muthuri aenda matumbo kuota. Sasa hii hata nikikata na kisu si nitajikata. Eh? Oh, hii ni kurarua tutararua. Unataka nikurarulie ngapi kuota? Kedothia, ana kuota. Sasa kuota yako ndio hii. Sasa hii utabeba aje? Ama kama uthi ugika. Utaenda ukifanya hivi. Eh? Sasa haka utaweka wapi? Hebu.
As we don't have the capacity.
We, tukuite Odiek nyama kuata oroba mangidi.
Wewe umeleta nyama uuze ama unakuja tena kunikejeli hapa?
Ah, unajua nina shida matumbo hii na hii imetoka wapi kama mambo ni haya? Eh? Sasa hii hata nafaa Odiek nyama kuata oroba nafaa ni post aje Odoo.
Sasa Odoo ni nini na nyama?
Odoo ni software inasaidia wanabiashara, iko na apps kibao za kurun biashara from accounting, sales, marketing, yani inventory, hakuna kitu haina. Hata website ukitaka kujibuildia unajibuildia. Kama wewe unahitaji website nikutengenezea yako, but for biashara Odoo inasaidia watu kufanya hivyo. Sasa app ya kwanza ni free. Sasa app ya kwanza yenye nimeweka ni hiyo inventory. Sasa hii inafaa ni inventory nini? Matumbo kuota, gaka. Hii. Hata wewe. Shika.
Acha kunisumbua, shika pesa.
Shika. Ah! Shika.
Wa utani.
Ah! Oroba ngidi. Ni kanyama. Na aka ukishika baka atateleza kaanguke.
Tafadhali naomba nyama yangu.
Hizi nyama. Rugaka hata hii unapika na sufuria.
Saa iwe nyama iwe nini, ni matumbo lete. Leta.
Ningekuwa wewe, ningekashika kwa kijiko.
Sumbua. Chukua pesa yako usisumbue hapa.
Odiek nyama kuata oroba mangidi. Na usiweke kwa mfuko we. Ena kuata mauko. Akona kakuata kwa suti. Mzee matumbo kuota. Mzee matumbo kuota.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda.
What if I told you that burying a fish can actually nourish your plants better than synthetic fertilizers?
Nini unafanya? Kwa nini unachungulia kwa wenyewe?
Naumwa na tumbo.
Na sasa kwa nini unachungulia kwa jirani yako?
Nataka kuona kama jirani atateleza.
Eh?
Nataka kuona kama jirani atateleza.
Alafu akiteleza?
Naumwa na tumbo. Unajua tumekaa hapa tukatulia tukafikiria mtu kama kuna mtu anajuana Harambee Stars waongereshe, sababu ni goli, si ndio? Ni goli. Ni goli. Sababu wanafyeka. Sasa kulingana na vile inaendelea, leo 2.5 imeenda. Kulingana na vile kunaendelea na watoto wanarudi shule. Wahurumia watoto wanarudi shule. Shape na zitatoka wapi? Pipette, burette na volumetric flask za watoto tutapata wapi pesa kama ni kufagia? Leo tulikuwa tusha qualify for quarter finals. Draw pia ingewaka, lakini wakaamua Ogam lazima atingishe wavu. Lazima wafunge wakule hiyo nini ridhaa. Sasa tuongee tu, watuhurumie kama nchi, tuhurumiane. Sisi ni watoto wa mama mmoja, sisi ni kitu moja, tuhurumiane tu, ndio at least watoto wanarudi shule jameni. Eh? Hata si saa zingine hata wana wakule nini, ndio hata kukue na best in food. Sasa ni best in math, best in ni wale watoto walikuwa na badge. Sasa hii Harambee Stars wamekuwa wale watoto walikuwa na badge, best in English, best in Kiswahili, best in top, walikuwa wanaenda trip Nairobi. Huyu kwani yuko wapi? Umepotea ni Jogo. Ni Jogona. Sawa. Unajua nashinda uko wapi? Sasa vile nimetoka huko ni kama ulipotea kidogo.
Ah, hapana. Tunaenda wapi?
Sasa hiyo ni swali gani after umeni? Si angalia tu map. Kwani hizo kebo zote mnaekaga hapo ni za nini?
Ah, ni sawa, ni sawa boss, wacha tuende.
Matentacles. Wewe tuende.
Na huko siku hizi kumejengwa. Kunakaa vizuri. Nchi imebadilika kabisa.
Imebadilika.
Ah, hadi zile ghorofa siku hizi ziko hapa.
Hadi hizo magorofa amejenga.
Wamejenga kote hadi pale chini. Kwa najua na kuja huku kote ni kuzuri.
Eh, ni kuzuri.
Sawa.
A few moments later.
Naona tumefika.
Ai. Tumefika wapi? Hapa ni wapi?
Si mahali ulikuwa umerequest?
We, kwani huku ni airport nyuma, ndege ziko wapi?
Si ndio hii? Kwani wewe ni we si Hilary Njuguna?
Miro ngai, we huku umenileta kufanya ni Hilary, mi ni Hilary yes, but mi ni Hezekia Njuguna.
Najua shida iko wapi. Hauku verify pickup code.
Sasa hiyo ni nini?
Unajua Bolt siku hizi ina generate pickup code ride yako ikikuwa accepted. Sasa unafaa unakuja unapea driver ana verify ni wewe, alafu ride ina start. Rahisi sana.
Ndugu yangu, unajua tumetoka mbali. Sasa nini nafaa kuwa airport, unaweza nisaidiaje? Juu hapo ukiniacha ndugu yangu.
Hiyo si shida.
Eh.
Hiyo si shida kabisa. Chenye utafanya, ingia kwa hiyo app ya Bolt, alafu add airport kama stop nyingine.
Eh? Eh.
Nitakupeleka tu sahi.
Ah, yani by the way naweza stop eh?
Virahisi sana.
Ah, aki asanti.
Sawa.
Tuenende tuko na 1 hour. Aki na unajua nasemaga huwezi jua nani atakusaidia.
Wewe unaweza kusaidia na kusaidia. Mimi nataka kusaidia mtu. Ukiona unajifanya ongea na watu. Unajua watu ni kuongea. Na kuongea ni watu. Na watu pia ni kuongea. Wewe, hebu